Karibuni sana. Neno letu la leo, kichwa chetu ni haki na utakatifu. Je, haki ni nini? Kama vile Ryan amesema haki ni kuishi vizuri na Mungu, kuishi vizuri na watu na kuishi vizuri na vyote vimeumbwa. Kwa hivyo kama wewe ni mwenye haki, uko na uhusiano mzuri na kila mtu. Kama wewe ni mwenye haki, uhusiano wako na Mungu uko right. You are right with your relationship with God is right. Your relationship with people is right. Your relationship with all creations is right. Hivyo ndio unajua ya kwamba wewe ni mwenye haki. Na je, utakatifu ni nini? Holiness is being separated or set aside. Ni kutenganishwa. Kutenganishwa na mambo ambao haimfurahishi Mungu. Ni kutenganishwa na dhambi. Ni kutenganishwa na mambo ambao yanaweza kukuzuia kufikia Mungu. Katika kitabu cha Mungu, Waibrania 12 na mstari wa 14 inasema, bila utakatifu hautamuona Mungu. Without holiness no one will see God. Kwa hivyo ili umuone Mungu unastahili kuwa mtakatifu. Na je, unakuwa aje mtakatifu? Wacha tuingie kwa somo letu la leo. Marko chapter 9. Mark chapter 9 from verse 42. Mark chapter 9 and verse 43 to 48, sorry. 43 to 48.
Sasa nitasoma Marko 9 mstari wa 43 hadi 48. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Hallelujah, glory to God. Kuwa mtakatifu ni lazima ugharamike. Lazima ugharamike ili uwe mtakatifu. Kugharamika inamaanisha nini? Kugharamika inamaanisha kuna mambo itabidi uiache. Kuna mambo itabidi uachane naye. Je, biashara unayofanya leo hii inakupa utakatifu ama umekutoa kwa Mungu? Itafanya umuone Mungu hata ama itafanya upoteleane na Mungu? Je, marafiki ambao uko nao leo ni watakatifu? Wamekufanya mtakatifu ama wamekufanya mchafu? Hivyo ndio Biblia inasema ya kwamba ni heri uingie katika ufalme wa Mungu bila mkono moja. Kusema mkono moja ni kusema uachilie mambo, wachana na mambo, wachana na dhambi, wachana na mambo ambayo haifurahishi Mungu, hata kama itakugharimu nini, kwa sababu ya utakatifu na kwa sababu unataka kumuona Mungu. Be ready. Be ready to cost, to be costed. Achilia. Je, Zaburi moja inasema hivi.
Ya kwamba ni heri mtu yule asiyekwenda katika njia isiyo ya haki. Sikiliza. Je, ni nani hao unatembea nao? Ni nani hao unasimama nao? Ni nini mkisimama mnaongea nini? Na mkikaa chini mnafanya nini? Ni mahali hapa wapi unaingianga ukiwa umejificha? Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Hautamuona Mungu kama hautakubali kwenda katika mwanga. Ni lazima uwe barua ile inayosomeka. Utakatifu ni kugharamika, na ni lazima ugharamike ili ukamuone Mungu. Haleluya. Praise God. Lazima ugharamike ili umuone Mungu, sio bure. Itabidi hiyo biashara ufikirie mara mbili mara tatu. Itafikiria hao marafiki, itabidi ufikirie hao marafiki mara mbili mara tatu. Je, Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Job chapter 1 and verse 7. Umetoka wapi? Shetani akajibu akasema, nimetoka huko duniani, huko na huko na humo. Akamuuliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mtakatifu, ni mwenye haki, amejiepusha na uovu? Shetani akajibu, umemwekea huyu mtu ukuta, ndio sababu anakupenda hivyo. Sikiliza, leo lazima uamue kuwa mtakatifu. Na kuwa mtakatifu hautaanzia hapa kwa kanisa, hautaanzia kazini, kwako nyumbani. Je, kwako nyumbani, mke wako, mume wako, watoto wako wakikuangalia kama vile Mungu alivyotolea Ayubu ushuhuda, wewe unaweza tolewa ushuhuda na watoto wako. Waweza tolewa ushuhuda na jamii yako. Ayubu akatolewa ushuhuda na Mungu. Umemuona mtumishi wangu ambaye peke yake ni peke yake duniani. Kwa hivyo sio ile kijiji Ayubu alikuwa anaishi. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Sio ile kijiji Ayubu alikuwa anaishi duniani. Aliuliza, mtu wangu ambaye dunia, yani Mungu akiangalia dunia mzima aliona Ayubu. Wewe Eldoret, kwa sababu unaishi Eldoret, madhabahu yako yako Eldoret, hapo unajificha, lakini umeweka mke mwingine Dubai. Hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu. Mungu akiangalia hivi anafaa kuona mtu mtakatifu kutoka Eldoret kwenda Nairobi, dunia mzima unaonekana kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Matthew chapter 5 and from verse 13. Je, wewe ladha yako inaonja namna gani? Je, wewe unamulikia wengine? Je, wewe kwako wewe ni mwanga ama ni giza? Matthew chapter 5 from verse 13.
Sasa nitasoma Mathayo 5 mstari wa 13.
Yes.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Nyinyi ni chumvi ya dunia. Sikiliza vizuri, nyinyi ni chumvi ya dunia. Tuendelee.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika,
Lakini nyinyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika,
itatiwa nini hata ikolee?
itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa,
Haifai tena kabisa,
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima,
Haleluya. Endelea.
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Yes. Yes. Nyinyi ni chumvi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Chakula ambaye umepika alafu unawekea chumvi juu, si tamu sana. Lakini chakula ambayo umepika Umeweka chumvi ikachemuka vizuri, ikapikika vizuri. Ukikula hiyo chakula unasikianga ikiwa na ladha. Nisikilize mtu wa Mungu asubuhi ya leo, ni kwa sababu nataka umuone Mungu. Matendo yako, mienendo yako, njia zako, kuongea kwako lazima kuandamane na wewe. Haleluya, haleluya. Je, ukiongea watu wanatamaningi kukusikia? Ama watu wanasemanga akiongea nasikianga tu akinikwaza? Wewe ni chumvi, na chumvi ikikosa ladha hutupwa, inakanyagwa na watu. Ni kumaanisha nini? When you lose your value, you are nothing. Hallelujah. You should keep your value. Lazima ujiweke vizuri. Lazima watu watamani kukusikia. Na wewe ni nuru ya ulimwengu. Je, wokovu wako huwa ukienda unaongea kuhusu wokovu wako ama unanyamaza tu? Wokovu ni wangu, si wa kila mtu. Hapana. Neno la Mungu linasema hauwezi kuwasha taa na uiweke chini. Taa hii ingewekwa hapa chini, singeona vile ninasoma hapa. Kwa hivyo wokovu wako lazima usomeke na kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani lazima wokovu wako ujulikane. Asha taa, mulikia wale hawajaokoka. Wakikuangalia hivi baka wanasema kama ni mama fulani nitaanza kwenda kanisa. Kama ni mzee fulani nataka Mungu kama huyo. Ukuwe taa, uangazie wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. How to be holy and righteous. Jinsi ya kuwa mtakatifu na mwenye haki. Number 1, disconnect from the world to live a holy life. Do not be conformed to this world. Ujitenganishe na lolote ambalo linaweza kukutenganisha na ukuu wa Mungu. Jitoe kwa ulimwengu ili uwe mtakatifu. Neno la Mungu linasema vizuri sana ya kwamba bila utakatifu hautamuona Mungu. Kwa hivyo itabidi uachane na mambo mingi sana ili ukaweze kumuona Mungu. Tusomee Romans chapter 12 and verse 2. Romans chapter 12 and verse 2.
Sasa nitasoma Romans 12 verse 2.
Yes.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na mambo ya dunia. Tuko katika hii dunia na mambo yako, lakini ni wewe ufanye uamuzi. Ni kwa sababu ya huyu Mungu ambaye ninatumikia, kwa sababu ya huyu Mungu ambaye ninafuata. Je, niko tayari kuachana na mambo ya ulimwengu? Niko tayari kuachana na mambo ambaye haifai? In the book of Ephesians chapter 4 and verse 24 inasema, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Kwa hivyo kuna kuvaa utu mpya, kwa sababu ya kale umeachana naye, sasa umechukua mambo mapya. So lazima uvae utu mpya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vaa utu mpya, utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Number 2, how to be holy and righteous. Number 2, flee from temptations F-L-E-E, flee. Flee inamaanisha ni kupotea. Unaweza tumia miguu yako kupotea. Flee from temptations to live a holy life. Flee from evil desires. Tusomee 2 Timothy chapter 2 verse 22 to 26. Uyashinde majaribu, uyapotee majaribu ya dunia. 2 Timothy chapter 2 verse 22 to 26.
Sasa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 22 hadi 26.
Yes.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Kwa hivyo to flee ni kukimbia, ni kutumia miguu yako. Unaona hii kitu itatenganisha na Mungu. Unaona hii kitu itanichafua. Tumia miguu yako, kimbia. Unaona hili jambo ambalo nitafanya, dakika hiyo ingine sitakuwa na Mungu hata dakika moja. Tumia miguu yako, kimbia. Tuendelee.
ukatafute haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Amen.
Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Yes.
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wale washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo hapa sio kugoja, sio kuhurumia, sio kusema goja kidogo. Hapa ni kukimbia. Kuna watu wanapenda ugomvi, lakini kwa sababu wewe si mgomvi, wewe unaitanishwa na Mungu na wewe ni wa amani. Biblia inasema tafuta amani na kila mtu na ufuatilie. Kwa hivyo kuna watu wapendi amani, na kwa sababu hao watu ambao hawapendi amani, ni wewe utafute amani na ufuatilie. Amekutukana leo ndio, lakini hautajiulizia kwa sababu ya nini? Kwa sababu natamani kuwa mtakatifu, kwa sababu nataka kuwa mtakatifu. Kwa hivyo huyu jirani yangu ambaye amekuwa kisirani kwangu, nitatafuta amani na yeye na niifuatilie. Kutafuta amani na kuifuatilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gusharia thayo na kuthingata, kutafuta amani na kufuatilia. Hata kama hapa kazini kuna mtu anakusukuma, unasema kwa sababu ya utakatifu sitakubali kunena na kinywa changu, sitakubali kuwaza, sitakubali kufanya na mikono yangu, lakini nitafuatilia amani kwa sababu ya kudumisha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko kwa utakatifu na haki. Hakuna atakayemuona Mungu bila utakatifu. No one will see God without holiness. Hautamuona. Fanya hiyo biashara. Wewe unajua vile unaifanya, lakini hautamuona kama sio biashara ya haki. Hautamuona. Usifikirie utamuona Mungu. Hautamuona mpaka uamue. Rudi chini, Mungu akutoe chini akuinue. Ukisukumana na utakatifu kwa sababu unatamani kuwa mtakatifu. Utakatifu ni gharama, sio mchezo. Utakatifu ni gharama. Ikiwa uko na jirani ambaye ni mgomvi, wewe si mgomvi, wewe ni wa amani. Tafuta amani na kila mmoja. Tafuta amani na kila mmoja. Wale hawajaokoka baka waseme kweli huyu ameokoka, kwa sababu wewe ni nuru, unaangazia kila mmoja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. James chapter 4 and verse 4.
Soma Yakobo 4 mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Yes. Hallelujah. Amen. Kama unataka kuwa rafiki wa dunia, well and good. Lakini ni vizuri ujue ya kwamba kama umekuwa rafiki wa dunia, wewe ni adui wa Mungu. Sasa asubuhi ya leo, jiite mkutano, kaa chini, jiulize, je, nataka niwe rafiki wa dunia ama nataka niwe rafiki wa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiite mkutano leo, jiulize, je, nikiwa rafiki wa dunia nitayavuna ya dunia, lakini kutoka hapo ninakuwa adui wa Mungu. Ni heri wachane kuwa rafiki na dunia, uwe rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ya maana na ndio ya muhimu. Welcome, servant of God. Karibu sana mtumishi wa Mungu. We honor you. Ukiwa rafiki na dunia, nawe unakuwa adui wa Mungu. Chagua leo. Chagua leo. Jiite mkutano, kaa chini. Je, nitakuwa rafiki wa dunia ama nitakuwa adui wa Mungu? Chagua kuwa rafiki wa Mungu, nawe ukue adui wa dunia, naye ufalme wa Mungu utauona bila kung'ang'ana, kwa sababu bila utakatifu hautamuona Mungu. Tuko kwa haki na utakatifu, na ndio tunapigania leo. Usifanye kazi kubwa mwisho mwisho, kama vile Biblia inasema katika Marko chapter 9 from verse 43, heri uingie katika ufalme wa Mungu bila mkono mmoja. Heri uingie kwa ufalme wa Mungu bila mguu mmoja. Yaani ni kumaanisha nini? Matthew chapter 11 verse 28 inasema, cast your burdens unto the Lord. Patia Mungu mizigo yako yote, atakubebea. Mpe mizigo yako yote, mpatie akubebee, mpe, kwa sababu ukiisha kuwa adui wa dunia, umesha kuwa rafiki wa Mungu. Urafiki wako hakuna kitu haumwambii. Kuna ule rafiki yako ambao mmeingiana mioyo, so hata lolote likutendekea unampigia simu. Si leo utumie Mungu, unamwambia yote, kwa sababu akiwa rafiki yako utamuogopa tena? Hauwezi ogopa rafiki yako. Lakini kama hatujaingiana na wewe, huwezi niambia mambo yako kwa sababu haunijui. Ukishajua Mungu, patia yeye yote akubebee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God Church. Proverbs chapter 14 and verse 12 inasema hivi. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Sikiliza vizuri. Iko njia. Proverbs chapter 14 and verse 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Je, njia hiyo ambayo unaendea kwa macho yako ni mzuri, je, itakuelekeza wapi? Njia hiyo ambayo unaendea machoni pa Mungu inamfurahisha, machoni pa Mungu inamtukuza? Kwa sababu Biblia inasema vizuri sana, wewe hiyo njia unapitia unaona ikiwa sawa, lakini mwisho wake ni njia inakuelekeza kwenye mauti. Haleluya, haleluya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Ukiona hivi unaona hiyo biashara iko sawa, lakini Mungu akiangalia anasema no, This person is heading to hell. Ni vizuri ubadilike kuanzia leo. Njia unayoiendea iwe ni njia inamtukuza Mungu, iwe ni njia haikuelekezi jehanamu. Marko chapter 9 from verse 43, ya kwamba jehanamu ambapo moto hauzimiki na funza hawafi, moto wa milele na milele. Ni heri ungechagua utakatifu wa Mungu, kwa sababu ukichagua utakatifu wa Mungu utamuona Mungu kwa hakika. Kuwa mtakatifu kwa nyumba yako, kuwa mtakatifu kazini mwako, kuwa mtakatifu kanisani, kuwa mtakatifu kila mahali unapoenda. Pigania utakatifu. Ruerera, ruerera, pigania utakatifu, pigania utakatifu ili ukamuone Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ya kuwa mtakatifu na kuwa mwenye haki, obey the word of God to live a holy life. Be holy in all you do. Nisomee 1 Peter chapter 1 and verse 15. Kuwa mtakatifu kwa tabia, mienendo, kuongea na lolote unalolifanya, zingatia utakatifu na haki. Zingatia utakatifu na haki. 1 Peter chapter 1 and verse 15.
Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15.
Yes.
Mbali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu
Yes. Kama vile yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi muwe watakatifu
katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo wenu wote.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amen. Mtakuwa kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, nasi tutakuwa watakatifu. Kwa hivyo Mungu wetu sio wa kuchanganywa. Haleluya. Mungu wetu sio wa kuchanganywa. Haleluya. Mungu wetu ni mtakatifu, na kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, nasi tunastahili kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila utakatifu, usisahau, bila utakatifu hautamuona Mungu. Bila utakatifu, without holiness, no one will see God. Kwa hivyo pigania utakatifu asubuhi, pigania utakatifu mchana, pigania utakatifu jioni, kila saa, kila dakika, ukiwa kazini, ukiwa mahali popote, pigania utakatifu ili ukaweze kumuona huyu Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mtakatifu na sisi tunastahili kuwa watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Pigania utakatifu. Teseka. Uko kwenye jangwa, jikaze, utokezee kwa hiyo jangwa, usijichanganye. Hata kama imekuwa ngumu, usijichanganye. Kwa jangwa hakuna viatu. Vaa hiyo kiatu kimoja mpaka tukuone tuseme yes, hana viatu mbili. Vaa, kwa sababu uko kwenye jangwa. Vaa hiyo nguo moja tujue anavaanga red. Sunday ako na red, Sunday ingine red. Mwaka umeisha kwa ajili uko kwenye jangwa. Lakini katika hii jangwa, je, utatokezea ama utajichanganya? Haleluya. Yes. Kwenye jangwa haukuli nyama, haukuli siagi, hakuna. Wewe ambaye uko kwa jangwa, sikiliza vizuri, kwa sababu leo Mungu anaongea na mtu. Wewe ambaye uko kwa jangwa leo hii, dumisha utakatifu, kwa sababu utakapotokea kwa hiyo jangwa, tutaulizana ni yeye. Hallelujah, praise God. Pambana, pambana, lia, Jamii wamekaa kando kwa sababu uko kwa jangwa. Hauwezi zungukwa na marafiki ukiwa kwa jangwa, kwa sababu lazima utokezee kwa hiyo jangwa ukiwa mtakatifu. Vaa hiyo nguo moja, ukitokezea utakuwa unaziangalia, unasema nitavaa gani, nitaacha gani, viatu nitavaa gani, nitaacha gani. Lakini kwa sababu saa hii uko kwenye jangwa, dumisha utakatifu, weka utakatifu wa Mungu mpaka Mungu akutoe. Haleluya. Dharauliwa, sengenywa, teswa, lia kabisa, usiache kulia. Utakosaje kulia na uko kwenye jangwa na kuna vumbi mpaka inaingia kwa macho, lakini jangwa ni ya muda. Hivyo dumisha utakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Hallelujah. Nisomee Colossians chapter 3 verse 12 to 17. Hiyo jangwa ambayo uko, sio wewe umejiweka kwenye jangwa, ni Mungu amekuweka, kwa sababu utakosa kuwekwa kwa jangwa na wewe ni mtumishi. Usipowekwa kwa jangwa hautaona kama watu ni watu, lakini ukipitiwa kwa jangwa, ukiona mtu analia unajua amepitia jangwa, na wewe unaelewa ni nini inaendelea. Hallelujah. Colossians chapter 3 verse 12 to 17.
Somo Wakolosai 3 mstari wa 12 hadi 17.
Yes.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao.
Kwa kuwa mumekuwa, sikiliza vizuri neno la Mungu, sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Leo neno la Mungu likuangazie, neno la Mungu likumulikie leo, ujione, ujijue, ujielewe. Inawezekana haujielewi, lakini ndio hili neno ambalo linataka ujielewe leo. Colossians chapter 3 from verse 12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema,
Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, nyenyekea, upole, uvumilivu,
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Yes. Yes.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Yes. Si nikubalie Brother Kim, tuanze hiyo Colossians chapter 3, twende pole pole, kwa sababu Mungu ako na watu hapa ambao wamejichagulia, hawajielewi. Anataka leo ujielewe, anataka leo uwe mtumishi wake, lakini utakuwa aje mtumishi wa Mungu na haujielewi? Ukiwa kwenye jangwa unaenda kutafuta watu Nairobi, sisaidiwi. Tulia, tulia, dumisha utakatifu. Anza Kim.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu,
Watakatifu, wateule wa Mungu, underline. Wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao.
wapendwao, jivikeni moyo wa rehema.
Ngoja. Jivikeni moyo wa rehema. Jivikeni moyo wa rehema, kwa kuwa mmekuwa wateule watakatifu wa Mungu. Jivikeni moyo wa rehema. Usijifananishe na watu wa dunia. Wewe ni mtu wa Mungu, jivike rehema.
Jivike rehema. Jivike rehema. Hurumia mwingine, saidia mwingine. Usione mtu anateseka unasema shauri yake. Jivike moyo wa rehema, ukuwe tofauti na huyu mtu wa ulimwengu. Na wewe kwa sababu umeitanishwa na Mungu mtakatifu, hivyo na wewe umekuwa mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Jivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu,
Utu wema. Yes, ngoja kidogo. Utu wema, unyenyekevu. Sikia, Biblia inasema humble yourself before the Lord, he will lift you up. Kwa hivyo ukiwa umejiinua, Mungu wetu hana nafasi ya kukuinua. Ni heri ukubali kunyenyekea. Nyenyekea. Na kunyenyekea sio na mdomo, sio kunyenyekea kuinamisha shingo. Tunaona umeinamisha shingo. Hapana. Kunyenyekea kutoka ndani ya moyo wako. Unanyenyekea ubaka unakuwa mfano kwa wengine. Kweli ananyenyekea, ametukanwa na amenyamaza kwa sababu ya unyenyekevu. Unyenyekevu una gharama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea, usijiinue. Hakuna kitu ya kujiinulia kwa hii dunia. Nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele ya wanadamu wenzako ili ukawe mtakatifu. Tulisema kutoka mwanzo, utakatifu ni gharama. Kunyenyekea ni gharama. Lazima unyenyekee, lazima upitishiwe, unyenyekee ili ukawe mtakatifu. Haleluya.
upole, uvumilivu,
Upole, uvumilivu, uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Kuwa mvumilivu. Nisikukanyage tu siku moja na useme I am fed up with the church, kwa sababu hauna uvumilivu. Vumilia. Vumilia yale unayoyaona, vumilia yale unayofanywa. Usifanye jambo kidogo, ifanye udharau watu wote. Haleluya. Haleluya. Usitolewe kwa ukuu na wema wa Mungu kwa sababu ya mambo ambayo ungejiepusha nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yes.
mkichukuliana na kusameheana.
Kusameheana. Ngoja kwanza brother. Je, ni nani huyo umebeba mpaka hata ukimuona hutaki kumuona? Bila utakatifu hautamuona Mungu. Kusameheana. Baka unasema ninaangalia mahali anakaa chini ili nisiende kukaa hapo. Kwa sababu ya nini? Umekataa kuweka msamaha ndani yako. Sikiliza na ushike vizuri. Bila utakatifu hautamuona Mungu. Lazima uwe mtu wa msamaha. Samehea wazazi wako, haijalishi walisema nini. Samehea ndugu yako huyo mmezaliwa tumbo moja. Utambeba mpaka lini? Ni lini atajua umeokoka? Samehea dada yako. Samehea wafanyikazi wako. Samehea mwajiri wako. Kuwa tayari kubeba msamaha. Jisamehe hata wewe mwenyewe. Kuna watu hawajisamehei kwa sababu wanajidharau. Msamaha ni kitu ya maana sana. Samehea. Utakosaje kusamehea? Forgive us, kama unaambia Mungu, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Je, kama wewe unataka Mungu akusamehe, mbona wewe hutaki kusamehea? Lazima usamehe ili usamehewe. It is a two-way traffic. Samehea usamehewe. Huwezi kusamehewa kama hujasamehe. Hutaki kuona ndugu yako, hutaki kuona mzazi. Mpaka akipiga simu anasema acha apige mara ya kwanza, ya pili. Samehea mzazi, msamehe. He is the only parent that you will see in this world. Msamehe kuanzia leo. Muongeleshe, muombe msamaha. Hata kama ni yeye amekukosea, tafadhali, kwa sababu tumesoma wateule watakatifu.
Omba mzazi, nyenyekea, kubali kunyenyekea, kubali kushuka. Ndio huyu mzazi alikukosea, lakini kubali kushuka, unyenyekee, uombe msamaha. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. How can you be forgiven and you don't want to forgive? You have to forgive so that you can forgiven. So that you can be forgiven. Samehea. Samehea huyo rafiki yako wa kitambo. Samehea hata kama alikufanya nini. Utakosaje kumsamehea? Na tunapigania utakatifu na tunatafuta utakatifu. Utakosaje kumsamehea? Ukose kuingia kwa ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kukosa msamaha. Samehea kuanzia leo. Achilia. Yes. Forgive. Na uachilie kabisa. Tafuta yeye, tafuta hata mzazi. Labda hata kuna mambo yako imekwama kwama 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 kwa sababu ya kutosamehe. Kuna mambo ukwama kwa sababu ya watu kutosamehe. Angalia, zungusha macho useme nilitupa fulani nikasema sitawahi muongelesha. Lakini kwa sababu ya utakatifu, Mungu wetu ni mtakatifu, nataka niwe mtakatifu, nitatafuta huyu adui yangu ili ushikane na Mungu. Tuendelee.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Yes, sikiliza. Kama uko na jambo ambao unaona mtu alikufanyia haujasamehea, tafadhali, kwa sababu Mungu wetu anatusamehea, na wewe kubali kusamehea. Najua sio rahisi, lakini wacha ikuwe tu rahisi kwa sababu ya utakatifu, kwa sababu unataka kumuona Mungu. Njia hii ni nyembamba, hauwezi enda kama umebeba mizigo ya chuki. Hauwezi pitia kwa hii njia, ni nyembamba sana, na ndio sababu unaambiwa ukate. Ni nyembamba sana, hauwezi enda kama umebeba mizigo. Mizigo ya chuki haingii. Mizigo ya chuki inaelekeza jehanamu. Ukiwa umebeba mizigo unapitia kwa njia ambayo ni njia pana ambayo inakuelekeza jehanamu. Lakini ukiwa umekubali kuachilia, njia hii ya uzimani ni nyembamba sana. Weka chuki kando, weka hasira kando, weka ghadhabu kando. Hawezi kuwa na hasira na ghadhabu kama mtu wa dunia. You must be different. Hawezi. Mtu wa dunia anakasirika mpaka anafanya somersault, anabeba panga. Na wewe unafanya somersault kama wewe, haiwezekani. Wewe ni mtu wa Mungu, lazima uangazie, uonekane, ujulikane. Hasira ni ya nini? Ghadhabu ni ya nini? Yes. Njia hii ni nyembamba. Hasira mpaka unasema ngoja, ngoja, unazunguka mahali. No, hapana. No. Sisi ni watu wateule watakatifu wa Mungu. Na mahali tunaenda njia iliyo nyembamba ambaye hawezi kubeba chochote. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. It is you to choose. It is now your choice to choose which way. Which way do you want to go? Ni njia gani unataka kwenda? Hutaki kusamehea? Well and good. Njia nyembamba inakugoja. Hautaki kuweka ghadhabu chini na hasira. Ukiwa umeokoka miaka hii yote bado uko na hasira na uko na ghadhabu. Aje? How? Hasira na ghadhabu. Mpaka ukigonga gate ufunguliwe, mtoto amesikia gari, kwanza wanaenda kujificha. Ndio huyo dadi. Kwa sababu ukiingia kwa hiyo nyumba hakuna amani. Sikiliza, neno la Mungu linasema tafuta amani na watu wote na ufuatilie. Kwa hivyo utakatifu ni gharama, lazima uwe tayari kugharamika. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo.
Yes. Jivikeni upendo. Penda watu. Penda watu wa kwenu. Anza hapo Jerusalem. Jerusalem ni nyumbani. Anza upendo hapo nyumbani kwako. Hapo nuclear family, anza hapo kwako. Ndio ukikuja kwa kanisa ukiona watu wote, unaona watu wote ni wazuri, kwa sababu umeanza upendo kwako. Umeleta upendo kwa kanisa. Kuna mtu ameingia kwa hii kanisa, mahali anafanya kazi hana upendo. Mahali anaishi hakuna upendo, majirani hawana upendo. Akikuja kwa nyumba kama hii ya Mungu, umuonyeshe upendo, anakaa kwa hii kanisa na nataka hiyo kanisa, watu wako na upendo. Haleluya. Yes. Na upendo hauanzi huko huko, anza kwako. Ndio ukikuja hapa kwa kanisa unapenda watu wengine. Yes. Kuna mtu ako tu kwa hii kanisa amekaa kwa sababu ya upendo ambao alionyeshwa tangu mwanzo. Alikuja akasema hiyo ndio madhabahu, nitakaa kwa hiyo madhabahu, kuna upendo. Ukiingia kwa kikundi cha wamama kuna upendo. Ukiingia kwa kikundi cha wazee kuna upendo. Ukiingia kwa vijana kuna upendo. Ukiingia kwa watoto kuna upendo. Kwa hivyo lazima upractice upendo kutoka kwako. Tuendelee.
Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa hivyo bila upendo, sikiliza, Biblia inasema ya kwamba upendo hufunika wingi wa dhambi. Unaweza kuwa unajua kasoro yangu, kwa sababu kila mtu ako na kasoro. Unaweza kuwa unajua mimi kasoro yangu, mimi Teacher Esther, lakini kwa sababu ya upendo ambao unanipenda nao, watu wengine wanaona hiyo kasoro, lakini wewe hauoni. Unasikia ukiambiwa, hauonangi mguu ya Teacher Esther vile inatembeanga? Sionangi, because you love me. Kwa hivyo ukipenda mtu, ukiwa na upendo, unafunika wingi wa dhambi. Haleluya! Unafunika wingi wa dhambi. Kasoro za watu hauoni, lakini kama wewe haupendi watu, kila saa unaangalia mtu unasema na umuone. Sasa alikuwa anakimbia kimbia aje? Kwa sababu hauna upendo. Upendo hufunika wingi wa dhambi. Kwa hivyo kwa madhabahu kama hii, madhabahu hii ya Mungu, madhabahu mazuri, upendo ndio inatakikana kuwa ikinuka huku. Ukiingia unasikia smell of love, kuna mejaa upendo, kumejaa amani, mpaka unauliza sioni Jumapili ikifika. Kuna watu wanasemanga hivyo, sioni Jumapili ikifika. Ukiulizwa kwa nini, na kuambia hiyo kanisa sina upendo. Ushuhuda kidogo. Wakati nilikuja kwa madhabahu ya CFF, kitu nilikuwa nimekosa sana ni upendo. Hata jamii haikuwa inanipenda. Wakati niliingia kwa hii madhabahu, despite sikuwa na vile nilikuwa nafanana, lakini nikakuta mahali pana upendo. Hiyo ndio imefanya nidumu katika hii madhabahu ya CFF mpaka wa leo. Upendo ule nilionyeshwa, si kupata upendo nyumbani. Nikaingia kwa madhabahu ya Mungu, nikakuta kuna upendo, na mpaka wa leo napenda hii madhabahu kwa sababu kuna upendo. Haleluya! Wawezi ingia kwa madhabahu kama hii imejaa upendo na ukose upendo kwako. Penda watoto wako, penda mke wako, penda mume wako, penda jamii yenu. Wapende ili uache kuona kasoro. Kazi yake ni kuombaomba. Unaona kasoro yake kwa sababu humpendi. Ukimpenda utaona hiyo kasoro yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hufunika wingi wa dhambi.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Yes.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimuimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Hallelujah. Very good. Amen. Amen.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Yes.
Iko jambo moja hapa, jambo linaitwa shukurani. Kuna mtu hata ukimfanyia nini hana shukurani na haoni. Iweni watu wa shukurani. Jifunze kushukuru Mungu. Kuamuka hivi unatupa blanketi unajikuta uko uhai. Shukuru Mungu. Kuamuka hivi unakuta watoto wako saa hii wako shule. Shukuru Mungu. Kuna watu hawana shukurani kila saa, na watu ambao hawana shukurani, sikiliza mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawana shukurani, kazi yao ni kunugunika. Akianza kunugunika Januari, Disemba anaishia akinugunika, kwa sababu hana chochote ya kushukuru. Hakuna chochote anaona kizuri, kila kitu anaona ni kibaya. Akitembelea hapa anaona ni kubaya, pande hii ni kubaya. Jifunze kuwa mtu wa shukurani, ili malalamiko, manuguniko, maswali itoke ndani ya moyo wako. Moyo wako unafaa kujaa vitu vyema. Mithali 4 na mstari wa 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hivyo kama moyo wako hauna shukurani, vitu ambazo umeweka huko ni kunugunika, kulalamika, maswali, hakuna kitu unaona ukifanywa vizuri. Kila siku ni kunugunika, kila siku ni kulalamika, kila siku ni kulia, kila siku ni kuona watu wakiwa wabaya, kwa sababu hauna shukurani. Hauwezi kuambia Mungu thank you Lord because I'm alive this day. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Deuteronomy chapter 6 verse 4.
Nasoma Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Sikiliza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Yes.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Yes. Amen.
Na maneno haya ninayokuamuru leo na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Yes. Thank you. Thank you. Neno la Mungu lijae ndani yenu. Ukiwa nyumbani, kuwa na neno la Mungu. Funza watoto wako neno la Mungu. Funza jamii yako neno la Mungu. Biblia inasema katika Proverbs, nikimalizia, Proverbs chapter 22 and verse 6. Mfunze mtoto katika njia ipasavyo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sikiliza, kile unafunza mtoto wako leo ndio kitamfanya akuwe mtakatifu ama achafuke. Kwa hivyo njia zako, mienendo yako, mambo yako yote, tafadhali mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Usichoke kumtafuta Mungu. Usichoke kusema neno la Mungu katika nyumba yako. Yaseme Deuteronomy, enda usome Deuteronomy hiyo chapter 6 na uendelee. Soma neno la Mungu. Lifunze, jifunze, jifunze neno la Mungu kwa moyo wako wote. Uwe na neno la Mungu likijaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo ndilo Mungu ameachilia kwa masikio yenu na kwa mioyo yenu. Tafakari na ujue jinsi utakavyoenda na Mungu na jinsi utajiweka ukiwa mtakatifu ili ukamuone Mungu. Usisahau, bila utakatifu hautamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila utakatifu hautamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake.